Amini mabeki wa kati wawili. Hilo ni jukumu, lakini ni secondary. Primary jukumu ni kuweka mpira wavuni. Bahati mbaya makocha waangalii kile unachoangalia wewe. Wewe unaangalia mabao. Leo Ateba Mbida mabao 8. 4 ya penalty, penalty moja kakosa, si ndio? Lakini mwalimu pengine angalie hilo tupo, anaangalia na mchango mwingine ambao unasababisha timu inapata fursa kuweka mpira wavuni. Nadhani hapa nimejibu vizuri.
Umeeleweka.
Swali lingine make?
Swali la mwisho.
Yes.
Kwa namna ambavyo Mbeya City amecheza leo dhidi ya Simba, yupo kwenye sehemu nzuri championship kupanda ligi kuu.
Yeah. Ndio, nafasi ya pili.
Intensity, uwezo ambao ameonyesha leo, yawezekana yuko tayari kuja kupambana msimu unaokuja kwenye NBC Premier.
Acha ukorofi, kwani ashapanda. Ila ana nafasi nzuri ya kupanda.
Yuko sehemu nzuri, yuko sehemu nzuri.
Yes, wanaweza kwa sababu kumbuka wamecheza na Simba ambayo ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika tunapozungumza, wana alama 43. Yaani Simba kwa ubora barani Afrika, klabu za mpira wa miguu zote unazojua wewe, kwa sababu custodian wa mpira wa miguu ni nani? CAF. Kwa taratibu za CAF kuangalia performance ya misimu mitano iliyopita, ya kwanza Al Ahly, si ndio tunajua vizuri, point 78. Ya pili Mamelodi Sundowns wana pointi 57. Ya tatu Esperance de Tunis ina pointi 57, lakini taratibu za CAF pointi zikilingana, yule ali score aliyepata pointi hivi karibuni zaidi ndo anakuwa juu kuliko mwingine. Mamelodi ndo alomtoa Esperance de Tunis. Kwa hiyo ukitoa hizo timu inayofuatia Simba, Mbeya City, Wagonga Nyundo wako championship, sawa, wanafanya vizuri, wako nyuma ya Mtibwa Sugar, mwenendo mzuri, si ndio? Wamefunga mabao 56, sio? Mabao 56 manake wanafunga bao kila baada ya dakika 45 na sekunde 48. Sawa? Lakini wakutana na Simba. Of course Mbeya City na wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na ndio maana kuna wengine walipocheza na Mbeya City iliwapalia kwa sababu wale jamaa kikosi kimeanza leo zaidi ya 50% ni wazoefu kwenye ligi kuu. So unamjua Peter Mwalyanzi, unamjua Daniel Lukandamini. Na kutajia tu mfano, unamjua Mwasa yule nahodha namba 15 mgongoni. Wako wengi tu ambao wana experience na ligi kuu. Lakini wakutana na Simba ambayo iko kwenye kiwango bora. Kwa hiyo walichofungwa, mpango kazi wa Mwalimu Malale 50 ulikwenda vizuri, lakini sasa wanacheza na Simba ambayo huwa it keep asking katika dakika 90, inamiliki mpira wako, wanapiga. Matokeo yake kwa uchezaji ule, ikitokea wamepanda ligi kuu Tanzania bara, tutegemee ushindani wa kutosha. Mbeya City wako vizuri, si usiwahukumu kwa sababu leo wamefungwa 3-1. Al Masry kafungwa kwa penalty, lakini mpira alimilikiwa sana. Lakini kuna timu inaitwa CS Constantine. Na kutajia tu mfano ukuuliza, CS Constantine ni wana nusu finali kombe la shirikisho. Hamna timu imenyanyasika uwanjani kama Constantine. Simba tangu 2018 19 mpaka msimu hakuna mechi ambayo walicheza kwa Mkapa wakapiga pasi nyingi kama dhidi ya CS Constantine, pasi 638 afu wakapiga goli 2. Mbeya City naona walitoa walionyesha kiwango kizuri, isipokuwa nao wakafanyia kazi. Ukicheza kwa low block unazuia kutokea chini, maana yake ukiwa unashambulia basi zile mara chache asiende mmoja. Ukiwa mmoja utabahatisha sana, kama ile alofunga Mudathir dakika 22. Uwezo ukawa Simba kila mara uwe mmoja eti alafu ufunge. Ile moja imetokea, ilitakiwa wakienda basi wakomiti watu wa kutosha wakati wanashambulia ili waambulie chochote. Kwa hiyo mpango kazi huo sio mbaya sana. Kwa hiyo swali lako lilikuwa Mbeya City, naona kama wako tayari kwa ajili ya ligi kuu. Ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika ina pointi 77.5, tumezidiwa pointi 5 tu na ligi kuu ya Tunisia ambao tunawafukuza. Simba wakiingia fainali, sisi tunakuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa sababu Tunisia hawana mwakilishi sasa hivi, sio? Satisfaction walishabutuliwa na Simba kwenye makundi, Esperance washatolewa na Mamelodi. Mpinzani wetu kwenye viwango vya ubora ni Tunisia ambao wanashika nafasi ya 5 na pointi 82.5. Sisi tuna 77.5. Simba wakitokea wakawatoa Stellenbosch tunakuwa na 82.5 kama Tunisia. Utaratibu wa CAF mkilingana pointi nimetoka kueleza. Aliyepata karibuni anakuwa juu. Kwa hiyo ligi yetu itapanda, itakuwa namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo Mbeya City wakipanda wajipange, wanakuja katika ligi ambayo ni katili, haina huruma. Ukikaa vizuri watu wanakushona 5 4, lakini wewe ukijipanga vizuri unashinda.
Kulikuwa na ni swali moja tu la mwisho. Ndio. Fadlu Davids anaonekana amefanya rotation kubwa sana la wachezaji.
Yeah.
Unafikiri hofu ilikuwa ni nini hasa kutokuweka first 11 kwenye kikosi hiki cha leo?
Hakuna hofu. Kuna mambo kama matatu. Moja wapo unaweza ukasema hofu ikajenga hoja vile vile. Lakini la pili, rotation ni kawaida. Kwa nini hivi klabu inasajili wachezaji 30 wa senior? Baki bado hapo hujaongeza na wale wanaoruhusiwa kuwachomekea wa youth. Ni kwa sababu timu ambazo zinashiriki michuano mingi kama Simba wapate nafasi, hawa nao ni binadamu, umeshaona. Lakini la pili, competitiveness, ushindani. Kama mchezaji huyo huyo kwenye shirikisho CAF yeye anaanza.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara yeye anaanza. Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB yeye anaanza. Unajua kitakachotokea? Ata relax kwamba sina mshindani. Lakini yule aliyekuwa nje unamdiscourage, unataka nini? Mpe nafasi akuonyeshe. Kwa hiyo majibu yako wazi, yako mengi kuhusiana kwa nini afanya rotation. Lakini Simba kama zilivyo timu kubwa nyingi, hakuna nafasi ambayo anasajiliwa mchezaji weak. Wote wana ubora, ila bahati mbaya kwenye kupanga kikosi kwenye mpira wa miguu huwa wanaanza wachezaji 11, wakikupa matokeo mara nyingi wanacheza wao. Haimaanishi kwa mfano Duchu hana uwezo kwa nani? Kwa Shomari Kapombe. Lakini mashine Shomari Kapombe akipewa, unaona mziki wake kwenye ligi kuu. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza muda mrefu. Ni beki mbili sio? Lakini ndo hirizi ya mashambulizi ya Simba kwenye ligi kuu. Nakupa mfano. Kashafunga magoli 3, katoa assist 3 baada ya kupiga mashuti 8, 5 on target, kasababisha penalti 4. Jumla kachangia magoli mangapi? 10. Au hujanisikia vizuri? Ni beki huyu. Sasa unafanyaje sasa? Sasa umpange tu. Lakini baadhi ya mechi ambazo mwingine anapata nafasi unamwanzisha kwenye kikosi bora cha CAF. Kapombe yuko namba 2, performance ya 81%, ana 8.1. Simba imetoa wachezaji 7, Kapombe yupo. Fadlu Davids, wewe unafanyaje kama kwenye kikosi bora cha Afrika cha CAF kwenye raundi ya yani ule wanaita mkondo wa pili wa round wa kufuzu kwa nusu finali. Nimeweka vizuri sijui ni mechi za robo finali. Kuna ile ya kwanza, ya pili, hii ya pili. Wachezaji bora 11, 7 baadhi ya vyanzo vinawatoa Simba. Kapombe yupo, wewe ndo kocha. Kama kwenye kafu yeye ndo anapata namba. Wewe unafanyaje kama mzima Kapombe? Baba Esther. Ehe, kwa hiyo ile ni rotation, ni kupeana nafasi, lakini pia binadamu kuwapa nafasi nao wapumzike, lakini pia kuongeza ushindani kwamba bwana ukizingua kuna mtu hapa. Mfano tunakupa. Chamou Karaboue, ulimuona mechi dhidi ya Al Masry? Yeye ni miongoni mwa wachezaji bora sasa katika raundi hii ya CAF. Ameperform kwa 7.4%, katikati yupo na Adem Alilet wa USM Alger. Kwa hiyo Che Malone Fondoh yuko nje anaona nikipona ni kazi, kwa sababu yule mwamba yule anaweza akachukua namba jumla. Ni ushindani ambao mwisho wa siku unaleta matunda chanya kwa timu. Nadhani nimejibu swali lako.